Afrika tunakutana na mzee Yusufu, mfalme mwenyewe kabisa. Bwana mfalme, katika uwanja wa Mkapa amekuja kuangalia mechi ya Yanga na Club Africain. Unazungumzaje mchezo? Mnatoka sale sale nyumbani.
Ndio mchezo, ndio matokeo, kwa sababu huwezi kusema kuna matokeo zaidi ya haya. Ni matokeo aina tatu. Kwa hiyo moja ya matokeo ni haya. Wenzetu wamekuja kufanya ujanja wao, wamefanikiwa.
Ujanja gani ambao umefanyika?
Si ndo kama ule kulalalala ovyo, kufanya hivyo, wamepoteza muda sana. Hawakutaka mchezo boli litembea, hawakutaka. Kwa hiyo lakini bado nawapongeza, wamepambana licha kuwa wamechoka. Maanake meza ndani ya siku 7 mechi 3, pia poor performance, yani wanachoka, wamechoka. Nimeona baadhi ya wachezaji wengi wamechoka. Lakini nawapongeza sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho kingine kimeikwamisha Yanga leo?
Hakuna kilichokwamisha, matokeo tu yamekuwa hivyo basi. Hakuna kilichokwamisha. Kwa sababu magoli hayakuingia. Sasa unasema kimekwamisha vipi? Mimi si mshabiki maandazi ba, mimi napenda mpira. Kwa hiyo najua timu yangu inapokosa matokeo inakuwa vipi na inapopata matokeo inakuwa vipi. Kwa hiyo inapopata matokeo nafurahi na inapokosa nafurahi kwa sababu ndio timu yangu. Yeah.
Vipindi vyote viwili mmeongoza kwenye position, ball position.
Ndio mpira, kwa sababu sisi tumecheza, boli imetembea. Lakini bado nasema tena nafasi ipo kubwa tu, kubwa. Wamelala, wamepoteza muda. Tumefurahi, bado tunasema nafasi ipo.
Unaiona Yanga ikifuzu.
Naiona kabisa, naiona ya. Hata moja moja, mbili mbili.
Waarabu wamekuwa wazuri sana wakiwa nyumbani.
Hakuna cha Waarabu, hakuna cha nini bwana. Mbona tumempiga Al Ahly hapa hapa 1-0? Sio kweli, hakuna cha Waarabu. Wakati tu haujafika, wakati tu haujafika.
Kweli Simba inakuwa vizuri sana kimataifa kushinda Yanga. Mzee usifunge
Imekuwa kwenye lini? Sijuzi. Hapo nyuma mimi ndo kiongozi wa Yanga alikuwa kampa tena, ukumbuki. Yanga ilikuwa nzuri na sisi tunakwenda tutafika tu, lakini sio kweli. Sio kweli, mimi siamini.
Nabi leo amefanya kazi yake vizuri.
Kafanya kazi sawa sawa. Sawa sawa. Mimi sipendi maandazi. Wamefanya sawa na timu iko vizuri na tutaenda huko kwao kuchukua.
Matarajio yalikuwa ni mengi sana.
Matarajio ndo binadamu, unataka kuwa tajiri, unakosa, unakufa maskini. Si ndo mambo ya maisha? Unasema mimi nataka kuwa tajiri alafu unakuwa maskini, unakufa.
Yanga nyumbani nyumbani.
Matarajio. Sisi wa kila pahali, sisi wa kila pahali.
Za mashabiki.
Hizo kauli tu za sisi Waswahili wasema hayo maneno hata kwenye kanga yamo.
Anafungwa Manchester.
Kwa hiyo wache waseme tu.
Anafungwa Manchester.
Karibuni.
Neno lako.